Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com ambapo zinamhusu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Innocent Mmari ambaye aliondoka mkoani Kilimanjaro Mei 17, 2022, ambapo inaelezwa kwamba kijana huyu alikuwa ni dereva wa magari ya kubeba mzigo na siku hiyo aliondoka kuelekea mkoani Tanga ambapo inaelezwa kwamba alikwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo, na mpaka hivi sasa tunapozungumza kijana huyo hajulikani alipo pamoja na gari ambayo aliondoka nayo hajulikani alipo. Sasa hivi anatafutwa kwa sababu kila ambapo anatafutwa hivi sasa haijulikani ni sehemu gani ambapo kijana huyo yupo. Sasa tunaye bosi wa kijana huyo ambaye aliwasiliana naye siku hiyo pamoja na vitu vingine aweze kutuambia jinsi ambavyo alivyoweza kupata taarifa pamoja na mambo mengine.
Naitwa Idi Shabani, ni mkazi wa Siha Sanya Juu. Mimi ni mmiliki wa hiyo gari leo, mmiliki wa hiyo gari bwana huyu dereva anaendesha, anaitwa Innocent Jacob Mmari, dereva wangu. Yule bwana aliondoka siku ya tarehe 17 Jumanne kwenda kupakia mzigo Korogwe. Alipofika Jumatano majira saa 10 jioni, alisema na mimi kwamba amepata kazi ya kwenda kupakia Handeni, kwenda kupakia mahindi. Nikamruhusu aende kupakia mahindi. Lakini baada ya hapo kuamkia Alhamisi, kutoka nitumie transport ya mzigo sikumpata. Tufanye mawasiliano na wenzangu walioko kule, wakaniambia bwana hawajamuona. Ikafika Ijumaa tukafanya mawasiliano tukumpata tena. Jumamosi ilipofika, wana grupu lao la madereva, yani chama cha madereva, nikawasiliana nao ule mkoa wa Tanga. Wanaambia kweli bwana, tulikuwa naye Jumatano na alifika hapa asubuhi mpaka anaondoka anawasiliana na wewe. Nikamwambia ni kweli, na nilimtumia hela mafuta, lakini baadaye sikumpata. Nikawaambia nikarudi kwenu sasa. Kwa tufanye mtafiti wa kumtafuta, wakaza tukashauriana kwamba waende polisi wilaya ya Korogwe pale. Walifika wilaya ya Korogwe pale, wakaambia jamii kufungua taarifa mpaka mmiliki wa gari. Sasa wakanipigia simu nikiwa Sanya Juu kwamba wao ndio wanataka ufungue ripoti ukafungua rabi. Bahati nzuri nikafika kituo cha polisi, wakanisaidia, tukafungua rabi nikawatumia. Baada ya kuwatumia wakarudi pale kituoni. Kituoni pale wakarusha ile rabi Handeni, yani kwa jumla ya mkoa wa Tanga wote. Wakapewa ruksa ya kuendelea kumtafuta bwana. Bwana akatafuta siku ya Jumamosi mpaka saa 7 usiku hakuonekana. Kila akiulizwa anaambiwa gari ya kupita huku. Kila akiulizwa anaambiwa gari ilipita huku, lakini haijaonekana kirudi. Hakujulikana bali ilipokwenda. Yule bwana aliondoka peke yake. Lakini alipofika Korogwe alikuwa amemwacha Taniboi. Akapiga simu Taniboi wake apelekewe na dereva mwenzake kwa taarifa wanaonipa wao kwenye group. Yule bwana alipofika pale siku ya Alhamisi wanamtafuta dereva, Ijumaa wanamtafuta dereva hapatikaniki. Lakini Taniboi anadai kwamba aliongea naye wakati anatoka Sanya Juu kwamba nitakukuta wapi. Yule bwana akamwambia utanikuta naenda kupakia sehemu ambayo hamna network. Na kule aliposema naenda kupakia watu wamefika. Wakamwambia gari haijapita maeneo haya. Kijana wangu ambaye tumeajiriana vizuri, hatuna maneno yote, na nilimkabidhi gari kama zamana gari, sina nayo wasiwasi nayo yote. Tunaomba tutaacha namba ya simu hapo chini kwa atakayemuona, anaitwa Innocent Jacob Mmari, aweze kutupa taarifa. Au tutakaona gari pamoja na yeye watupe taarifa. Kenta Mitsubishi T 820 ABZ rangi matikala 0755 85 67 03 0719 65 00 37.